Mwanakondoo wa Mungu ameshinda.
Tumfuate.
Naitwa Mchungaji Mery Kategile. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo katika ibada siku hii ya leo, siku ya Jumapili ya Mitende. Ni Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka na ambayo tumekuwa tukitembea katika siku zote za Kwaresma. Tunaposherehekea sikukuu hii ya Mitende ni kutuweka tayari na kumbukizi la kuona kwamba ni kwa jinsi gani Yesu alikuwa akipanda kwenda Yerusalemu ambako alikwenda akasulubiwa siku ya Ijumaa. Na ni jambo ambalo Wakristo wengi wamekuwa wakifanya na pengine imefika mahali tunafanya kwa mazoea. Lakini kwa Pasaka ya mwaka 2024 nitoe wito kwa Wakristo na wasio Wakristo, karibuni katika sherehe hizi. Sherehe hizi zitakuwa na maana kubwa kama tutaamua kutambua kwa nini Yesu alikuja. Yesu alikuja ili tupate wokovu. Yesu alisulubiwa ili kwamba alichukua adhabu ambayo itustahili sisi. Kwa hiyo alichukua adhabu ile ikatufanya sisi tuweze kusamehewa na kukubaliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kipawa ambacho Yesu Kristo amekitoa, na katika Pasaka jambo la msingi ni kupokea hii neema ambayo tumeipokea. Na tunapoipokea neema ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, basi maana yake tuwe tayari kubadili maisha yetu. Tuishi maisha ya kumcha Mungu, tuishi maisha ya upendo, tuishi maisha ya amani. Na kwa hali hiyo tutakuwa tunaishi sawasawa na Yesu Kristo alivyotaka. Sawa sawa. Pasaka ina historia ndefu kidogo katika Agano la Kale. Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi, lakini walikuwa wakiadhimisha jinsi walivyokuwa wamekombolewa kutoka kwenye utumwani kule Misri. Kwa hiyo walikuwa wana siku ambayo ilikuwa ni kwamba wanaondoka sasa, wanakombolewa, basi malaika alikuwa anapita, na katika kuwapita vile, basi nyumba ambazo zilikuwa zimepakwa damu ya Yesu, maana yake walipona. Na katika kupona kule sasa ndio ikawa kwamba wanapita. Lakini jambo hili ni jambo linatokana na ujio wa Yesu Kristo, ni jambo ambalo linatokana na ahadi ya ukombozi. Ukombozi wa mwanadamu tangu alipokuwa ameanguka dhambini. Mwanadamu alianguka kwa sababu ya dhambi ya uasi aliyoifanya katika bustani ya Edeni. Wakati ule Adamu na Hawa waliagizwa wasile tunda, lakini walipokula manake wakawa wametenda dhambi. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 tunakuta kwamba watu hawa Adamu na Hawa baada ya kuona wameanguka dhambini, Mungu aliahidi ahadi ya ukombozi kwamba uzao wa mwanamke utamponda shetani kisigino. Na uzao wa mwanamke ndiye Yesu Kristo ambaye alikuja akaponda kisigino pale alipokufa na kufufuka katika Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ya ushindi. Ushindi kwa Mkristo, ushindi kwa watu, kwa sababu ni sikukuu ambayo ndiyo imetukomboa. Imetukomboa kutoka katika adhabu ya milele, imetukomboa katika shida ya dhambi. Na kwa hali hiyo sasa tunaposema Pasaka ni nafasi ya kila Mkristo anayeamini kuishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo ni sikukuu ya ushindi.